Wawili wanaua 10,000. Haleluya, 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 haleluya. Nijue kama hapa wapo washirika wangu wa hewani. Malaika mmoja anaua watu wangapi? Nini? Umekosa, kaa chini. Mwingine? Mwingine? Wachi? Umekosa, kaa chini. Uzuri umeshakaa. Mwingine? 185,000. Ulikuwa karibu na kupata. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Nakwambia mamlaka tulio nayo sio ya mchezo. Ukisema malaika pita, ujue 185,000 wamepigwa chini. Haleluya. Haleluya. Hizo ndizo siri ambazo shetani hataki tuzijue. Shetani hataki uyaelewe hayo. Mamlaka ulio nayo katika ulimwengu wa roho ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Bwana asifiwe. Nimekuwa nikiona vitu vingi kwenye ulimwengu wa roho vya ajabu sana. Vya ajabu sana. Jana nilimnasa binti mmoja, kumbe alikuwa ametumwa kila siku anitege. Watumishi wengi wameshategwa na mabinti wameangushwa na huduma zao zimekwisha. Ametumwa mara nyingi, ninamhudumia, ninamhudumia, ninamhudumia. Kumbe kuna jambo analifuatilia. Na ndani yake anasema nikiwa nyumbani naweka mikakati yangu yote vizuri na vips, na vikila kitu. Sasa lakini nikifika mbele yako na kuangalia na shangaa, kwanza umenichangamkia, uko vizuri, tunaongea, afu nashangaa pigwa chini. Na garagara pale na inuka. Narudi nasema hivi nimefanya nini tena? Nikifika naona yale maroho yanakuja yalinipa kazi ya kukuangusha. Sasa jana ilikuwa ni usiku. Tumekaa hapo. Akasema leo mtumishi nimeona nikiri. Nimekutafuta muda mrefu sana nikuangushe. Wewe ulitaka uniangushe kivipi? Akasema kila nikiwa nyumbani ninapanga mikakati namna gani nikuangushe, namna gani. Nikasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Uje kwa staili yoyote, kwa staili yoyote. Hilo jaribu ndio sikuwahi kulipata. Nikashangaa, nikacheka. Sasa yani ulikuwa unakuja kunijaribu? Mimi nakemea pepo afu unakuja kunijaribu. Leo wakati namuombea mama mmoja, pepo moja likasema, I say, we vipi? Niambie basi nikupe hela. Nikasema unanipa shilingi ngapi? Nikaniambia milioni 50. Na milioni 50. Ongeza kidogo. Lakini tutakutana wapi? Ya watumishi wa hapa Arusha, wa Dar es Salaam, ambao huwa wana bargain pesa ni wengi, mpaka nikaogopa. Sasa wale mbona tunajadiliana, unawapa wanakuacha. Kwa hiyo kuna watumishi wako makanisani ni waganga wa kienyeji kama waganga wengine, pamoja na vyote wanavyovifanya. Mwingine nimemkamata pale Sakina, anaitwa wachungaji, msije mkanipiga basi jina tunalihifadhi. Jina tunalihifadhi. Ana baba yake yuko Zimbabwe. Kuna baba zenu sijui. Upako ukiisha nenda Zimbabwe, wakati wenzake tunavuta hapa tu. Ni rima saka porobo. Rimo sokotenika. Anaenda akikaa siku kadhaa akirudi mnashangaa tu watu chali chali chali. Kupona uponi ila vumbi unaipata. Yeah. Na unakuta kama ulikuwa na macho ya kiroho yameanza kukatika. Hukui chochote kiroho. Sio kanisa ambalo Yesu analitaka.
Sio kanisa ambalo Yesu analitaka kwamba watu tuwe dependent, tuwe vitegemezi, tumebeba visaidizi kwenye Analihitaji kanisa fire ambalo likikutana na shetani ana sheki cheki mwenyewe. Haleluya. Ukikaa mtaani kwako wachawi ndio wanahama, sio wewe unawakimbia. Haleluya. Na inawezekana. Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nimeitwa kwa ajili ya kuliamsha kanisa, kujiandaa kwa ajili ya hila la salama. Kanisa la mwisho lina utukufu mkubwa sana, lina utukufu wa ajabu ambao uta challenge ulimwengu. Alafu pesa na dhahabu ni mali za dadi wetu, na anasema awamu hii atatikisa mataifa, zije kwetu, zije kwetu, zije kwetu, zije kwetu. Lakini anahitaji watu hodari na wenye moyo wa ushujaa ambao watacheka na shetani, watamkunguta na vitu vinaletwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hakuna kitu cha kutudhuru vyovyote vile. Nakwambia hakuna kitu cha kutudhuru. Bwana asifiwe. Usifikiri kwa sababu unapitia changamoto basi wewe umeshindwa sana au usitafakari hicho, achana nacho. We angalia tu kile ambacho Bwana amekuitia. Angalia tu jinsi Mungu alivyo mkuu. Unaposikia machangamoto, mara hiki kimefanya hiki, mara madeni, mara nini, sema niko kwenye zoezi. Makomando ndio mazoezi yao. Haleluya. Mtu huwezi kujiita komando kama hujaingiza vidole vyako kwenye kokoto za moto mpaka mikono ikawa kama chuma. Huwezi kujiita komando. Ndio maana wakati mwingine Mungu anatupitisha kwenye mapito fulani ya ajabu ajabu tu, ya ajabu ajabu, lakini Mungu anatuandaa kwa vitu vikubwa sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Endelea kumwamini Mungu mteule. Endelea kumwamini Mungu. Ana mpango mzuri kwa ajili yako. Anakuwazia mema. Ukisoma Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 22. Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 22 anakuambia vitu vyote vimetiishwa chini ya Yesu. Alafu sasa huyo Yesu yuko ndani yako. Alafu sasa wewe unatakiwa kutumia hiyo mamlaka kwa kumwadhibu shetani, kwa kumnyoosha shetani katika maisha haya tulio nayo. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Leo ilikuwa ni utangulizi tu. Bwana asifiwe. Hizo ndio salamu zetu. Mambo ya kutambulishana, oh mimi nitoka wapi? Wewe uone. Cheki tulivyomechisha na mchungaji. Mchungaji njoo. Ili uone tu tuko kiroho sana. Sasa je? Sasa je? Au kuna haja ya kutambulishana? Hata roho zetu zimefanana. Asante sana. Haleluya. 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 Mwambie mwenzako huo ni mwanzo tu. Huo ni mwanzo. Moyo wangu. Haleluya. Uambie basi moyo wako usilie tena. Tunaye Mungu mkuu sana. Rimokopokosaka. Nakwambia hizi siku 5 ni za hivi, kumbe moja imeshaondoka.
Moyo wangu usilie tena,
Yes. Uambie huo moyo wako.
moyo wangu usibabaike, tunaye Mungu mkuu sana, naye Mungu mweza wa yote.
Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Yes.
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu, usilie tena.
Yes. Usilie.
Najua shida za
Najua shida zako,
mimi Bwana, bila Yesu
bila Yesu mimi
wewe, imba bila Yesu,
bila Yesu
amen. Nasema bila yeye,
bila Yesu
bila yeye, oh, Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
Wewe never.
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha.
Yes. Yesu
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
Baba.
Yesu mwamba wangu, mahali pa anajua shida, anajua shida zangu.
Yeye atazitatua.
Bila yeye,
Bila Yesu
mimi yeye, anajua shida
anajua shida zangu, yeye atazitatua.
bila yeye,
Bila Yesu
mimi yeye,
tu bure.
Yahweh, Yahweh, ninaweka tumaini langu.
Yote kwangu. Wewe ningekuwa wapi?
Oh, wewe kila kitu Bwana, kimbilio langu, nategemea
Yote kwangu. Wewe
yeye, tegemeo ni wewe Bwana, wewe ni yote kwangu,
Wewe ningekuwa wapi?
yeye, Yahweh, najua
Wewe yote kwangu.
wewe ni yote Baba.
Wewe ningekuwa wapi?
Oh,
Rimosakata.
ni yote kwangu.
Kwa kila mtu aliyefika mahali hapa katika jina la Yesu. Wewe unayetufuatilia kupitia YouTube Shalom Fire Online TV, Nimosakapa, nguvu ya Mungu ipite hapo hapo ulipo unapotuangalia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pona, nasema pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Limondorosa, huyu Mungu tuliye naye anaponya kansa, anaponya kisukari, anaponya presha, anaponya ukimwi, mateso ya aina zote, uvimbe, katika jina la Yesu. Rima kapokosi, na achilia uzima, na achilia uponyaji, na achilia uzima, na achilia uponyaji. Kila pepo anayetesa maisha ya mtu, nasema achia, achia hiyo biashara, achia hiyo ndoa, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zipite kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, asante Mfalme wa wafalme, asante Mungu wa Mungu. Utukuzwe Mungu juu mbinguni. Erimo kopoko sakata liko. Erimo noroboko poko sakata. Erimo kopoko. Ndani ya Kristo. Reme kipoko sakata.